Ni vizuri nikasema ninachojua. Ni jambo jema zaidi kuthibitisha nilichofanya. Kwanza tunaanza kusema tunachojua, lakini nzuri zaidi kuthibitisha tulichofanya. Ndio njia pekee inaweza kuleta mapinduzi ya kifikra kutokana na kile tulichothibitisha tulichofanya. Na wengineo wengi husema wanachojua, na baadhi ya watu huamini kwa kile walichosema wanachojua, lakini uhalisia unakuwa tofauti. Ni tofauti na T.R.Msigwa. T.R.Msigwa amekawia kuja kwenye sura ya dunia, kwa maana ya kuanza kuonekana kwenye mitandao yote ya kijamii, kwa sababu alikuwa anatengeneza utaratibu wa kuthibitisha alichosema. Ndio maana tulikwenda kwenye bonde la Kilombero, ambako baada ya kuzindua Zanzibar tulianza Ifakara. Tukazunguruka katika vituo vyote, katika vitongoji vyote ambavyo vinaoanisha takriban wilaya 4 za mkoa wa Morogoro. Na kazi kubwa iliyokuwa inatupeleka ni kuendelea kupata historia ya wagonjwa tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Unaweza ukawa umetumia dawa, unaweza ukawa umesikia aliotumia dawa, unaweza ukawa una taarifa ya ziada, kuhusu dawa ya 4A9. Ndio maana imekuwa ngumu sana kuipiga mawe, na mnafahamu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Lakini kwetu imekuwa tofauti kidogo. Imekuwa ni ngumu zaidi kutupiga mawe kwa sababu ya ushuhuda ambao umekithiri kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Ndio maana tunasema ni vyema kuthibitisha ulichofanya kuliko kusema unachojua. Ukitizama kwenye mitandao ya kijamii, madaktari wengi, watafiti wengi, matabibu wengi, waganga wengi, vyovyote utakavyowaita, wanasema wanachojua kuliko kuthibitisha walichofanya. Kwa hiyo ukianza kufanya uchunguzi wa kina kabla haujaingia kwenye sura ya dunia, kwa maana ya kuanza kuonekana kwenye mitandao yote, ni vyema ukajua unachofanya, na ni bora zaidi kuthibitisha au kufanya unachojua. Maana yake nini? Maana yake unadhihirisha kile ambacho kipo kuliko ambacho kile unachokisema huenda hakipo. Watu wengi wanatoka sasa hivi katika mahospitali, watu wengi wanatoka kwa wataalamu wengine. Ninajua ala, kumbe huyu uelewa wake, upeo wake ulikuwa hivi. Kumbe huyu upeo wake, uelewa wake ulikuwa hivi. Ni kwa sababu gani? Wanaotoka kule wanakuja kunieleza changamoto zipi ambazo wao wanakutana nazo, namna gani waliamini, lakini kumbe sivyo walivyotarajia. Ni kwa sababu tulianza kutengeneza msingi imara, ndio maana hatukukurupuka kujitokeza kwenye waandishi wa habari au kujitokeza kwenye vyombo vya habari kwa lengo la kutaka kujulikana, kwa lengo la kuhamasisha watu au kuamanisha watu kuwa tunajua kitu fulani. Na msingi wetu ni kitu ambacho wengi hawakiamini, kwa sababu historia ya Afrika, hata ukisoma kitabu kilichoandikwa na kijana mmoja mwenye asili ya Kizanzibari, nafikiri ni Mzanzibari, sina hakika juu ya hilo, aliandika kwenye kitabu chake ambacho alikichukua historia ya Zanzibar, anasema kwa heri uhuru, kwa heri ukoloni. Waafrika wengi naamini walipata uhuru, lakini bado matatizo ya kikoloni bado tunayo, kwa sababu ukitizama wasomi wengi wa bara la Afrika, acha Tanzania tu, wasomi wengi wa bara la Afrika hakuna wanachoamini kuwa wao wanaweza, hakuna wanachotengeneza cha kwao Hata kama wamesoma kwenye vyuo vikubwa tofauti tofauti. Na hili limedhihirika wazi baada ya korona kuingia katika bara la Afrika. Na bahati mbaya iliyotokea wakati korona imeingia bara la Afrika, kule tunapoamini, tunapotegemea, wao wana hali ngumu, ni ngumu sisi kwenda kwao, na wao wakaweka mipaka sisi tusiingie katika nchi zao, kwa sababu na wao hali yao ilikuwa tete. Ni nchi moja tu pekee katika kuitizama korona ambayo ilinivutia mimi kama T.R.Msigwa kuona ni namna gani hawakuhitaji msaada kutoka kwa watu wengine, namna gani wamekabiliana na korona na kujenga hospitali kwa muda wa wiki moja. Ni China peke yake. Taifa lingine lililoiga mfano huo ni Irani. Irani, kiongozi wa kiroho au wa kidini kwa lugha nyingine wa taifa hilo la Irani alikataa katu katu kuomba misaada au kutegemea msaada kutoka kwenye mataifa ya watu wengine. Lakini tumeona vijana wake ambao ni raia ambao wa taifa la Irani wakifanya jitihada, hatimaye wamegundua chanjo ambayo imeweza kutatua changamoto ya tatizo la korona na kumchanja kiongozi wao, kwa maana rais wao, kuliko chanjo hiyo kutoka katika mataifa mengine. Ukitizama kulikuwa kuna lugha pana zaidi, lakini si dhamira yangu kuizungumza hiyo. Nimetoa tu mfano namna gani watu madhubuti wanavyojiamini na kujitatulia matatizo yao kupitia nguvu zao, elimu zao, vipaji vyao. Ni tofauti sana na Afrika. Afrika hata ujue kitu fulani ni ngumu sana kupata bahati ya kukubalika kitu hicho kwa sababu kuu mbili tu. Jana kuna kupita pita kwangu kwenye mitandao ya kijamii nilikutana na mtu mmoja akijitambulisha yeye ni mtaalamu, amevaa koti leupe, akieleza mambo mawili ambayo na mimi ningependa kuyanukuu. Nilishangazwa sana, nilikuwa sina ushahidi huu, lakini huko nyuma nilikuwa naelewa watu wanawadanganya watu kwa kutumia lugha ya utaalamu. Kijana huyu alieleza wazi kabisa, mwenye matumizi sahihi ya akili ameelewa wazi, kumbe tuliodhani wamesoma, kumbe wana mapungufu makubwa sana. Na nukuu, kijana huyu ambaye katoka katika taasisi fulani, si ningependa kuitaja taasisi hiyo, anasema kazi yake ni kusikiliza kwa makini, nani yuko wapi, anafanya matibabu gani. Akishagundua mzee huyo yuko sehemu fulani na anafanya matibabu fulani, yeye huenda kwa mzee huyo, kisha anazungumza naye ili amfundishe ni namna gani anaiandaa dawa ile. Akishamaliza kuiandaa dawa ile, anatibu namna gani. Huyu anaenda kuomba maelezo hayo ni mtaalamu kwa lugha anayojitambulisha ambayo mimi nimemsikia. Akishapata mti ule na akipata maelezo yale, anasema anakuja kuifanyia tafiti. Sasa hapa ndo nikashangaa zaidi, na ndo nikaona wazee wetu wanapoteza uasilia wa mambo yao vitu vingi sana. Kijana huyu kwanza anaipima dawa ile ambayo ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukampa mtu dawa, kumbe wakati wake umefika, ikaonekana wewe umesababisha kifo cha mtu yule au madhara yatojitokeza kwa mtu yule. Kwa hiyo kuwa na uhakika kitu hicho ni salama au sio salama ni hatua nzuri sana, na unatakiwa uitafute hatua hiyo sehemu yoyote ile, kwa sababu ya kujilinda wewe kutokana na kinachoweza kutokea kwa watu watakayekufuata wakitaka huduma hiyo. Hili ni jambo muhimu, lakini jambo ambalo sio muhimu, ambao ni wizi kabisa, ni kutokuwa na makubaliano ya kisheria na kutokuwa na fungu ambalo atakuachia. Hili ni tatizo kubwa kwa baadhi ya watu. Pasipokuwa na makubaliano ya kisheria, anaweza, yeye ni mwanadamu, anaweza akagundua kitu, Kwa kuchunguza kitu ulichompa, akaona kina tija, akaweza kubadilisha utaratibu, na wewe akakuletea jina, bwana, dawa hii nimeifanyia utafiti, sikuona chochote. Nini maana yake? Neno tafiti linatumika kuwaibia watu taaluma zao, kwa sababu yeye kajiona ni bora, yule si bora. Yeye amesoma, yule hakusoma. Yeye anaweza kufanya uchunguzi zaidi, yule hawezi kufanya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo ni watu lazima wapanue wigo wa fikra, wajue ni utumwa tu wa kiakili ambao bado uko Afrika, lakini mwenye kujua. Kwa mfano Marekani wametangaza dawa ya korona, lakini inayotengeneza dawa ya korona ni bangi. Bangi ndio inatengeneza dawa ya korona. Sasa nchi za Afrika hawalimi bangi. Kuna nchi kwa mfano jirani zetu tu hapa, kuna yale wanaita miraa, kwao sio kesi, wanalima kwa wingi na wanauza kwa wingi na watu wanakula tu miraa kwa wingi, kwa sababu kwao ni moja ya biashara. Inawezekana katika nchi zingine za Afrika bangi si dhambi kwao na si ulevi kwao, kwa maana ni zao la kibiashara. Nini inaweza ikaleta faida, inaweza ikaleta mafanikio kwenye masuala mengine hasa ya mwili na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema tukajua na tukatambua, ni vizuri tukawa tunadhibiti yale ambayo tunayoona inaweza kawa na tija baadaye, kuliko kudanganyika na mtu anatumia lugha mimi ni mtaalamu, kumbe hana anachojua, anakwenda kujifunza mwenyewe kutengeneza kitu fulani ambacho tayari mzee yule au mtu yule anacho tayari kitu hicho ambacho anakijua kwa ufanisi, kwa sababu ameshindwa namna ya kujinasua kutoka hatua A kwenda hatua B. Hili ndio tatizo kubwa. Wakati namsikiliza sana Justin Kalikawe katika kipindi chake, aliwahi kusema katika moja ya nyimbo zake, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Watu wengi wamepoteza kile wanachojua kwa sababu walikosa mtu madhubuti ambaye ameweza kuwashika mkono. Kumbe anayekushika mkono anaweza akawa na dhamira tofauti. Akiwa na dhamira tofauti, tafsiri yake unaweza ukapoteza uasilia wa kile ulichokuwa nacho na akanufaika mtu mwingine. Hii ukitizama hata historia, na nikikurudisha kwenye mazungumzo yangu ya nyuma, hata alioandika kitabu kile Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, ukisoma kitabu kile bado unaona kuna falsafa moja ya Waafrika kuendelea kuwa na mfano aliowahi kunipa imamu wangu ya hadisi ya chura na nge. Chura alitumika kumbeba nge kwa sababu chura ni hodari zaidi kwenye maji, nge sio hodari zaidi kwenye maji. Kwa hiyo mazungumzo ya kati ya nge na chura, chura alimpa lifti nge ili amvushe mto, na chura alimbeba huku akisononeka na akijua tabia ya nge ni ya namna gani. Lakini nge alitumia ukomavu wa kidiplomasia kwa maana ya kumshawishi chura, kumwambia yeye hatomgonga, atakubali tu ambebe mpaka mwisho. Na hatima yake alivyomvusha mwisho wa mto, nge akakumbuka asili yake, akamgonga chura. Chura akamwambia, nilikwambia bwana, mbona umenigonga? Akamwambia, usinilaumu, hii ni kawaida yangu kumgonga mtu ambaye tulikuwa naye kwenye safari. Unajua mimi ni nge na kawaida yangu ni kugonga. Kwa hiyo ukichukua kisa hichi ukakileta katika sura ya binadamu, unapata uasilia kabisa kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wanaowagonga watu ni wale wanaojifanya wao ni wataalamu, kumbe hawana wanalojua, hatimaye wanawadhuru wenye kujua, na hiyo ni tatizo kubwa katika mafanikio ambayo mtu unatakiwa kwenda nayo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa makini na watu wakawa makini na hao wanaojiita wataalamu, kumbe hawana wanalojua. Mungu ibariki Afrika. TRMC.